Kuanza kwa kuona namna ambavyo Watanzania wanaitikia vizuri sana katika falsafa ya michezo, kwa sababu michezo ni kitu ambacho kina faida si tu kwa mwanadamu mmoja mmoja, lakini tukiitumia vizuri michezo ni biashara. Aidha, nitumie pia nafasi hii kuzungumza nanyi mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni agizo, na hasa kwa wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi na maafisa michezo, kwamba natoa agizo kabla mwaka huu haujaisha, tena hata ikiwa ni nje na bajeti zetu tulizonazo, kila wilaya kuhakikisha tunakwenda kuunda timu ya mpira wa miguu itakayomilikiwa na halmashauri tunazoziongoza. Kinondoni tayari wanayo KMC ambayo sasa inashiriki ligi kuu. Nataka nikaone mambo hayo yanafanyika Ubungo, Temeke, Kigamboni na Ilala. Majiji haya ni makubwa. Leo Dar es Salaam tuna mapato zaidi ya bilioni 300 kwa halmashauri zote. Sasa nataka nendeni mkatafute watu wenye vipaji na ambao leo wanapatikana kwenye Ndondo Cup, wanapatikana pia maeneo mengineyo. Tuanzishe timu hizo kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, mchezo wa mpira ni ajira, mchezo wa mpira ni biashara, mchezo wa mpira ni utalii, mchezo wa mpira ni kitambulisho cha taifa letu. Leo KMC inaitambulisha Kinondoni, lakini inaitambulisha Dar es Salaam. Na mkisema timu za ligi kuu za Dar es Salaam, ukiachana na hizi clubs ambazo ni kubwa, manake huwezi kuto kuitaja Kigamboni, amini Kinondoni. Sasa nataka maafisa michezo mkawasaidie wakurugenzi, kasaidie wakuu wa wilaya, kila wilaya kuwa na timu ili angalau vijana wengi waweze kujiajiri kwenye sekta hiyo. Lakini jambo la pili, niwapongeze tena Kinondoni.
Picha za wakurugenzi, picha za wakurugenzi wa Ubungo, wa Ubungo yule aliyovaa kaunda suti ya blue na miwani, wamekaa huko wakati wote.
Ukiangalia hapa nyuma kuna ukumbi hapa ambao unatumika sana na watu wa Mafia Boxing. Sasa nataka kila wilaya ikajifunze namna ya kuanzisha viwanja maalum vya michezo ya ngumi. Tunataka angalau kila Jumamosi, kila Jumapili, kila Ijumaa tuone kwenye halmashauri zote kuna vijana wenye vipaji vya ngumi. Ninyi wakurugenzi wakuu wa wilaya madasi mmesimamia uanzishwaji wa vitu kama hivyo, mkajifunze hapa Mafia Boxing Gym jinsi palivyo, na ninyi nendeni mkaanzishe. Ni pesa ndogo tu, wala sio pesa nyingi, mkidhamiria ni kama milioni 100, milioni 200. Sasa what's milioni 200 kwa Kigamboni, milioni 200 kwa Kinondoni, milioni 200 kwa Dar es Salaam, au milioni, hata ingekuwa ni bilioni 1. Lengo ni kwamba tunataka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba vijana wengi wenye vipaji maalum wanapata ajira kupitia vipaji walivyonavyo. Hilo ni jambo la kwanza kubwa sana na ambalo katibu tawala mkoa tutaseti deadline ili kila mmoja tuone roadmap aliyokwisha iandaa na namna ambavyo vijana wengi watapatikana. Lakini jambo la pili la muhimu, nimesimama pia mbele yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakuu wa wilaya wengi wa Dar es Salaam hawakuwa na magari kabisa. Magari yao yalikuwa ni chakavu, kila tukienda tunaambiwa ninyi mko mjini, hata bodaboda mtatumia. Lakini Mheshimiwa Rais huyu akasema hapana, haiwezekani wakuu wa wilaya hawa wakaendelea kuhangaika na magari chakavu. Tumeshatoa magari kwa wakuu wa wilaya karibu wote, kasoro karibu wilaya mbili. Leo tuna magari hapa, katibu tawala mkoa ameshasema thamani yake. Wakuu wa wilaya mtakabidhiwa yakatumike kama chombo cha kwenda kutatua matatizo ya Watanzania. Humo ndani kuna AC, ile AC ni baridi unayoipata baada ya wananchi kukupa joto. Na humo ndani gari na gia nyingi. Lengo ni kwamba wamekupa spidi ili pale utakapogundua kuna changamoto uweze kucruise, kukimbia chapchap kwenda kutatua. Lakini ukikuta kule kuna changamoto, watu wanataka kukupiga, spidi ya hiyo gari ni kubwa, unakimbia kwenda mpaka kwa OCD alafu unarudi tena. Ndio maana gari hiyo ina gia nyingi na ndio maana gari hiyo imetengenezwa kisasa. Kwa hiyo msifikiri Kuwa na gia nyingi ni mapambo? Hapana. Kuna sehemu itakuokoa na kuna sehemu utakwenda kuokoa Watanzania walioko kule. Lakini jambo jingine ni kwamba ni magari ambayo yakatumike kuleta umoja kati ya wananchi na serikali yetu. Sasa hivi ni vifaa ambavyo tukisema ni vifaa ambavyo vimenunuliwa na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wapo Watanzania ambao wanasema hakuna haja ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa hizi ni kodi zetu wenyewe. Mimi nina mpango siku moja nimweleze Mheshimiwa Rais, nimwambie Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kila Mtanzania unayemuuliza anasema hii ni kodi zetu wenyewe, naomba kama utaridhia, kodi tuliyokwisha ikusanya tumrudishie kila Mtanzania aliyetoa, halafu tutaendelea tena kukusanya mwaka mwingine wa fedha. Ninaamini hata nyinyi waandishi wa habari mnaoniangalia hapa, mgao huo tukisema tunarudisha hamtapata kwa sababu hamjatoa hiyo kodi. Hii ni sawasawa pia na Watanzania wengine wengi tu wanasema ni kodi zetu, lakini tukisema sasa tunarudishia, naamini hata mmoja hakuna kitu atapata. Kwa hiyo ni kodi zetu kweli, sehemu ya kodi zetu, lakini fedha zingine ni mahangaiko na struggle mkuu wa nchi kutafuta fedha kutoka wahisani na kutoka kwenye mataifa mengine ili kuweza kukuza maendeleo ya taifa letu. Jambo la tatu, kama mnakumbuka vizuri, kwenye mitandao tuliwahi kuahidi kwamba yale machuano katika michezo mashindano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, tulisema mlinda goli wa Tanzania taifa ya amini timu ya taifa ya Tanzania asiporuhusu goli hata moja, basi sisi tutamzawadia gari aina Crown. Lakini kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa, uongo kweli? Lakini yule bwana alidaka mpaka unaona kabisa kudaka kule kulikuwa ni kwa sababu ya Crown. Yuko wapi huyu jamaa? Yuko wapi bwana Yakubu? Maana kuna mahali aliruka nikasema sasa, watu wakaniambia bwana Chalamila, clown hiyo itaenda kumuua bwana Yakubu. Lakini bahati mbaya tuliweza kufungwa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba tuliona ni busara kwa kuwa gari tulishakuwa nayo, sasa tunapeleka wapi? Tukasema lazima tumpe mlinda goli huyu bwana Yakubu Seleman Ali ambaye awali alikuwa timu ya JKT na sasa yuko timu yetu ya taifa, lakini kwenye mashindano haya ya CHAN dhidi kati ya Tanzania na Morocco alionyesha kipaji kizuri mpaka wenzetu wa Simba wameamua wamsajili ili angalau aendelee kulinda goli huko. Kwa kweli ningelijua hili tangu mwanzo ningeanza kutafakari namna ya kukabidhi gari hii, lakini sina jambo kubwa naloweza kutafakari zaidi, kwa kuwa kilichoamua kukabidhiwa gari hii sio kule uliko sasa, ni kule ulikokuwa awali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunakukabidhi gari hii ndugu yangu Yakubu kama sehemu ya kuheshimu jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kama mnakumbuka timu hii ya Taifa Stars, yeye ndiye amekuwa ni mlezi mkubwa na yeye ndiye amekuwa muibuaji wa vipaji vya hapa nchini. Lakini tunakukabidhi hii kama chachu kwamba tumeanza na CHAN, lakini kama mnakumbuka 2027 tutakuwa na AFCON. AFCON hii itafanyika hapa hapa kwetu pia na tutakaribisha wageni wengi. Sasa tunatoa hamasa kwa vijana wengine wote wenye vipaji wasivifiche vipaji. Nimekushawaambia wakuu wa wilaya wakaanzishe timu zinazomilikiwa na halmashauri, na huko vijana wote watapatikana. Watu wanaweza kusema ni gharama, ni gharama sawa, lakini mkijipanga vizuri, michezo ni biashara. Leo huyu ndugu yangu ametoka, yuko leo Simba, hajaenda bure, lakini akidaka vizuri atakwenda matimu mengineyo ya ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika. Yote hii akienda kule atampongeza Mheshimiwa Rais, atampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, atapongeza wizara, atapongeza viongozi wa timu anakofanyia kazi leo na kadhalika na kadhalika. Kwa baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuanza kumkabidhi gari yeye, alafu nakuja kuwakabidhi gari wakuu wa wilaya.